Wose ule ushitungwa ebembe labda nahitaji mpaka Swahili.
Wapo wasiosikia lugha nyingine wapo.
Kwa Kiswahili tu. Wapo? Ah, mwimbaji huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa naunda ebembe manga. Basi. Tubali anisoma Mathayo 24:10 hadi 13 tuliposomewa na msimamizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mokolo Yesu wambile manga wangwatelicha imana mbele na boy batu boije nabo kwacha nusu kubabeano ulengo yobe wije lumbaka lwa iwa kwacha babeano muleno chuba nawe wije abo mitema na yetu mitema tobose utubwili ile yokunda utuli lumbaka itukwatilichi mlokendo lwayo mwikulu tatuna basha ushiube mibo tulimwalika uchotenda yetu ube nibe yobe ombongana nabyo undake bichelele utuli mungina china la Yesu Kristo ni mwanani kwacha nikanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, leo tutaongea tu kidogo ya story ya kipindi hichi ambacho Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake. Siku moja Yesu alikuwa kwenye hekalu akifundisha. Tumesoma ni Mathayo ya 24, lakini hii story haikuanzia hapo, imeanzia mbali kidogo. Kwa 23 Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo na waandishi kwa namna wanavyoongoza kanisa. Akawa anawaambia, ukisoma 23 ina ole nyingi sana. Ole ninyi Mafarisayo na waandishi, wanafiki, ninyi ni hivi na hivi. Yesu alikuwa anawaambia wale Mafarisayo, akawa anawafananisha na makaburi ambayo juu yamejengwa vizuri, lakini ndani ni uchafu, uozo. Anawalinganisha na kikombe ambacho kimeoshwa kwa juu, lakini ndani uchafu. Bwana Yesu atusaidie. Ndio alivyokuwa akiwaambia pale, akiwapa ole. Sasa kwenye sura yake ya 3 akawaambia wanafunzi hivi, mafundisho yao myasikilize, lakini wanachokifanya msikifanye. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Msikie mafundisho yao, lakini msifanye wanachokifanya. Akimaanisha kwamba waga wanafundisha vizuri sana, lakini wanavyofanya sasa ni tofauti sana na mafundisho yao. Kwa hiyo muwasikilize kwa mafundisho, lakini msifanye wanachokifanya. Bwana Yesu atusaidie. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, kama niseme mfano tu, samahani kwa walimu, tuseme kama mfano mwalimu ni wa matematiki, eh? Wakati anafundisha anakuwa na daftari lake, niseme ni mfano hapa ni A B au carré plus 3C au carré, anafanya fanya vile na daftari pale, alafu anajaribu ku-explain kule ubaoni, anaangalia, lakini mtihani wakini daftari pale, lakini yeye alikuwa na daftari, si hivyo? Walimu baadhi walikuwa wanafanya hivi, lakini Yesu akasema hapana, mkubali kujifunza vile wanavyowafundisha, lakini na ninyi mkiwa walimu msifundishe na daftari. Bwana Yesu atusaidie. Na nafanya kwa mfano ili uelewe vizuri. Ndo alivyokuwa akimaanisha, mjifunze kwao wanachokisema, lakini msifanye wanachokifanya. Msikuwe kama walimu wa kwaya. Na mimi niko nafanyaga kwaya. Msikuwe kama walimu wa kwaya, Wakiwafungia nyimbo nzuri, acheni hiki na hiki, lakini kile wanachokisema acheni, wenyewe wanakifanya. Msikuwe kama hao. Mkubali wanachowafundisha, lakini msikubali kufanya wanachokifanya. Tuache uovu. Walimu wa kwaya wanafundisha, ni mfano samahani, lakini wenyewe ndo wanafanya vile vile. Tuache uasherati na uzinzi, lakini wao ndo wana nyumba ndogo, mfano. Sisi tujifunze maneno yao, lakini tusijifunze wanachokifanya. Yesu ndo alikuwa anasema sema mambo kama haya. Sasa kule mwishoni akasema, kwa sababu alikuwa akiwafundisha na kuambia, sijui kama ilikuwa na shauku kubwa sana kwamba wale watu wamwelewe. Mwisho wake akasema, nikitoka hapa hamtaniona tena mpaka nitakaporudi kwenye utukufu wangu, siku ile ambayo mtasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kule mwishoni kabisa kwa sura ya 23 akasema hivyo. Sasa wanafunzi wake walikuwa na shauku ya kupenda kujua sana, wakamwendea. Alipotoka sasa pale hekaluni akaenda kwenye mlima wa Sayuni, nafikiri hivyo. Wakati yuko kule mlimani, wanafunzi wakamwendea. Sijui ni nani aliyeuliza, kwa sababu hapakuandikwa ni nani aliuliza. Yawezekana sijui walimwambia, Petro vyote tocha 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 longeawe. Sijui. Petro akauliza au yeyote aliyeuliza. Akamwambia, Bwana, wewe waga unatufundisha mambo mengi, lakini tunataka kujua sasa mwisho wa hii dunia ni lini? Na haya mambo unayotufundisha kwamba utakuja yatatokea lini? Ndio hapa tuliposoma. Bwana Yesu atusaidie. Nafikiri nimekuonyesha kidogo historia ambayo walivyokuwa wanafanya pale na alivyojibia Yesu mpaka hapa, ili kwamba uelewe ni nini kilikuwa kinaendelea. Ndio hapa sasa Yesu akawajibia. Mwanzo wa jibu lake aliwaambia msidanganywe. Ndio kitu cha kwanza alianza kujibia. Msidanganywe. Hapana mochimbilio. Kwa sababu kutakuja makristo wengi, akaanza kuwafundisha. Na sasa sisi hatutasoma 24 yote, tutachukua baadhi ya maneno ambayo Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kwa kipindi hiki. Hapo wameshatoka hekaluni, wameshakuwa kwenye mlima. Ndio hapa tumesoma 24:10. Yesu akawa anawaambia kwamba watu wengi watajikwaa na watachukiana na watasalitiana. Kwenye mstari wa 10, kwamba wakati huo watu wengi watajikwaa. Kujikwaa maana yake nini? Ni maana kwamba watu wengi watakuwa kwenye imani, lakini watafikia sehemu fulani kwamba watashindwa kuendelea na ile imani, wataanguka, watajikwaa kwenye imani lao, hawataendelea tena. Yesu anawaambia siku zile za mwisho, kwa sababu Ukristo ulikuwa umejengwa kwenye upendo mwingi, ambapo kila Mkristo alikuwa anapenda mwenzake, lakini kwa wakati huo wengi watajikwaa na watasalitiana. Mkristo atataka Mkristo mwingine afe, Mkristo atachukia Mkristo mwingine, mtu na mwingine watakuwa na matatizo. Vipo mpaka hivi na tushakasikia Wakristo wanapeana sumu. Sijaonaga, lakini nasikiaga. Wakristo wanafanya vitu ambavyo Wakristo wasingefanya. Kuna story ambazo tulisikia kwamba Wakristo wachungaji fulani wanawaambia watu njoni mjifiche hapa. Kumbe yeye ule mchungaji amefanya plani na wauaji waje kuwaua wale Wakristo kule. Watu watachukiana na kusalitiana. Wakristo watasalitiana wao kwa wao, mwingine atamsaliti mwingine. Sura ya 10, mstari wa 11 ukasema kwamba na watatokea manabii wengi wa uongo na watadanganya wengi. Bwana Yesu atusaidie. Watatokea Wakristo manabii wa uongo Kwa ajili ya kudanganya Wakristo. Manabii wamekuja wengi sana, na ukisoma sana mstari, nitakuomba tafadhali usome mstari wote wa 24. Kuna sehemu Yesu anasema kwamba watatokea hao manabii wa uongo kwa ajili ya kudanganya wengi, na yamkini hata walio wateule. Yaani watajitahidi kudanganya watu wengi, hata mpaka wale ambao wameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu, watajitahidi mpaka wadanganye na hao wote. Mungu atusaidie sana. Siku zile za mwisho watatokea manabii wa uongo ambao watakuja wakufundishe mambo mengi. Utafikiria hawa ndo wameleta elimu nyingi. Wataanza kubadilisha maneno ya Mungu kwa tamaa zao. Wataanza kubadilisha vile ambavyo Mungu amesema tusifanye, watakwambia fanya, hakuna shida, ni mawazo ya watu. Watabadilisha. Na wakati utakapomuona anafanya na miujiza, utamwamini. Wakati utamuona anafanya na anatoa na unabii, utamwamini. Utafikiri ametumwa na Mungu. Kumbe kazi yake ni kupotosha mpaka na yule ambaye amekubali Mungu sawasawa. Mungu atusaidie. Watatokea manabii wa uongo sehemu zote kwa ajili ya kudanganya watu, na kama wewe hauko makini, watakudanganya na wewe, kwa sababu kazi yao itakuwa ni kubadilisha ile imani ya kweli na kuingiza imani ya uongo. Mpaka tuwe makini na kuelewa Biblia inatuambia tufanye nini ili kwamba tusimame kwenye msimamo ulio imara. Tusikubali kila kitu, kwa sababu watu watabadilisha maneno ya Mungu kwa tamaa zao. Watabadilisha, narudilia hii, watabadilisha kwa tamaa zao, kwa sababu wajiridhishe wenyewe. Biblia inafunga watu kwa njia nyingi. Biblia inafunga watu wasikuwa uhuru kufanya ya kwao, na kwa sababu watu wanajulikana kwamba wanahitaji kufanya mambo yao, lazima kuje watu wa kuwasaidia wawe huru wafanye mambo yao, na hapo tutaanza kuwaamini kwa sababu wanatuweka kuwa huru kufanya yale ya kwetu ambayo tunayapenda. Watatokea kwa siku za mwisho. 12 ikasema kwamba na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, kwa sababu uasi utakuwa umezidi, uovu utakuwa umezidi, chukizo la uharibifu litasogea mpaka karibu na hekalu na litaingia mpaka madhabahuni. Uharibifu utaingia sehemu zote, na huo uchafu, chukizo litafanya Wakristo wengi upendo kupoa. Upendo kupoa, nilijaribu kufikiria sana. Sasa hii ni upendo tu ya mtu na mtu mwingine. Hapa Biblia haikusema ni upendo wa mtu na Mungu au ni upendo wa mtu na mtu, lakini niseme upendo wa mtu na mtu na mtu na Mungu. Watu walio Wakristo watashindwa kusaidiana kama Wakristo. Walio ndugu watashindwa kusaidiana kama ndugu. Huyu na huyu watashindwa kukaribiana. Upendo wao utaenda unapotea, unaisha. Tulikuwa tukisaidiana kama Wakristo, tutaacha. Tulikuwa tukitembeleana kama Wakristo, tutaacha. Tulikuwa tukimwona huyu kama kaka, huyu kama dada, vitaisha. Tulikuwa tunamheshimu huyu kama ndugu yangu, huyu kama dada yangu, tutaacha. Kila mtu atakuwa yeye peke yake. Hakuna anayeheshimu mwingine, hakuna anayependa mwingine. Siku zile upendo wa wengi utapoa, na upendo wa wengi utatoka hata kwa Mungu, kwa sababu maasi yamezidi, maasi yameingia kwenye roho zetu. Watu wengi tutaanza kuchukia kumfuata Mungu. Tutageuza akili zetu kufanya vya kwetu na kuacha upendo ambao Mungu alituonyesha. Tutachoka na Mungu. Tutaanza kusema hapana, byaitakana. Nikifanya hiki makosa, nikifanya kile makosa, hapana. Sasa huu Ukristo na wenyewe ni Ukristo gani? Kwamba mimi siko huru. Mungu niache niwe huru. Mungu niache nifanye ya kwangu. Kama nitatubu, basi nitatubu ile siku ambayo nitaanza kuona sina nguvu tena. Siku ambayo nitaanza kufikiria, nimomone tini shobukwa le anishanji ilonga bane mulalo. Ndo nitaenda kutubu sasa. Lakini hivi niache kwanza nikule ujana. Niache kwanza nikule vitu vyangu vya dunia. Nifate tamaa zangu. Ipo njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Watu wengi wataziendea.
Kwa sababu watataka kukidhi mahitaji na tamaa zao wenyewe. Upendo wao kwa Mungu utaisha. Aliyekuwa mwombaji sana ataacha kuomba. Aliyekuwa anapenda sana kanisa ataacha kanisa. Aliyependa sana kuwa rafiki wa Mungu ataacha urafiki wake na Mungu. Aliyependa sana kumsikia Mungu ataacha kusikia Mungu, kwa sababu upendo wake na Mungu utakuwa umeondoka. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sura ya mstari wa 13 akasema kwamba lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ndilo neno tunalisema leo. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mambo mengi yatakuja, ushawishi mwingi utakuja, majaribu mengi yatakuja, vitu vingi vitakufata wewe kama Mkristo. Lakini Yesu akaacha anawaambia kwamba atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu atusaidie. Yesu hata kuacha ufanye ya kwako na uache kumvumilia, lakini tu akuwe na huruma kwa sababu ulifanyaga kwa ile miaka ya 2020. Hapana. Kuna Biblia, kuna mfano fulani ambao Yesu aliutoaga kwenye Biblia, kwenye sura ya hiyo hiyo Mathayo 25. Kuna historia ya wanawali 10. Walikuwepo wanawali 10. Wote walianza safari pamoja, lakini watano walifika na watano hawakufika. Unisikilize vizuri. Wote walianza safari pamoja, lakini watano hawakufika na watano wengine wakafika. So sio shida kwamba wewe unaanza safari ya Ukristo. Sio shida kwamba na wewe unakuwa mwanakwaya. Sio shida ya kwamba na wewe unakuja kanisani. Shida ni kufika. Ndio kitu cha muhimu tu. Kwa sababu hao wanawali walianza wote safari, watano wakachukua mafuta ya ziada, watano wengine wakaacha mafuta ya ziada. Walimu wanaofundisha hapa wanasema kwamba yale mafuta yanalinganishwa na Roho Mtakatifu, yale mafuta yanalinganishwa na neno la Mungu, kwamba wale watano walikubali waende na neno, walikubali wasikilize Roho Mtakatifu, walikubali mafundisho ya Mungu, walisema Mungu, nataka nikusikie, nataka nitembee na wewe kwenye safari yangu, nataka nisikie Roho Mtakatifu ananiambia nini ndani yangu. Wakataka kwenda na Mungu. Lakini watano wengine wakasema hapana, sisi tunatosheka na hivi tulivyo, tutafanya ya kwetu mradi tufike. Biblia inasema kwamba kila aongozwaye na Roho ndiye mwana wa Mungu. Hakuna atakayefika mbinguni kama hana Roho wa Mungu. Watano watakataa kusikia Mungu. Watakataa kwamba tumechoka kumsikia Mungu, tumechoka na mafundisho, tumechoka na kuomba, tumechoka na Ukristo, tunataka tuwe huru sasa, tufanye ya kwetu. Watano watachoka, wataacha, watakimbia. Lakini wale ambao walivumilia hata mwisho ndio waliofika. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ayubu kwenye Biblia tunamsomaga sana. Ayubu, Mungu mwenyewe alimwachia jaribu. Mungu. Kumbe Mungu anaweza akamwachia mtu ajaribiwe. Kumbe Mungu anaweza akamwacha mtu aumwe. Kumbe Mungu anaweza akaacha mtu akutane na matatizo. Na ndiye Mungu alimwachaga Ayubu kwenye matatizo ya ajabu ambayo labda sisi hatujawahi kuyapitia. Au kama wangekuwa ni sisi, labda tungekuwa tayari tumeshaenda kwenye waganga na sehemu zingine. Ayubu alifiwa, akaharibikiwa na kila kitu, lakini hakumtukana Mungu. Ndivyo Biblia inavyosema. Hakumtukana Mungu. Mwalimu, tusaidie kwanza kusoma pale. Ayubu akateseka, akapenda, akafikia siku moja kwamba kulaani mpaka siku ya kuzaliwa, kwamba kwa nini Kwa nini nimefikia mpaka haya? Lakini asisimame hata siku moja, asitoe kwenye kinywa chake hata siku moja kumkufuru Mungu wala kumkimbia Mungu wala kumtukana Mungu. Rafiki zake walimsonga wakamwambia, Ayubu, tukana Mungu utapona. Mke wake akamwambia, Ayubu, tukana Mungu utapona. Lakini Ayubu akasema, sitamtukana Mungu, nitamuona kwa macho yangu mimi mwenyewe siku moja nikifika mbinguni. Bwana Yesu atusaidie. Ah, Yesu. Ayubu akasema, mimi mwenyewe kwa macho yangu nitamuona Mungu. Haleluya. Haleluya. Sitamtukana Mungu, nitakaa na Mungu, siku moja nitamuona kwa haya macho yangu mimi mwenyewe. Nijapokumbana na matatizo kama haya, nitamuona Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ayubu hakumtukana Mungu. Kama angemtukana, angeziona zile baraka. Kama angemwacha Mungu, angeiona ile siku njema ya furaha kwake. Asingeiona. Soma pale mwalimu.
Some Ayubu 19 mstari wa 25 hadi 27. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. 27. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi mwenyewe nitamuona Mungu, nitamuona kwa macho yangu. Najua kwamba watu wengi wataniletea jaribu, lakini mimi mwenyewe siku moja baada ya ngozi hii, baada ya mwili huu unaoniletea tamaa, baada ya mwili huu unaonifanya niendee mambo yangu, baada ya tatizo hizi za dunia ambazo tunaona kwamba ni kitu cha muhimu sana kwa maisha yetu, kuna kufa. Ayubu alijua. Ayubu alijua kwamba kuna siku nitakufa na nitauacha huu mwili. Kama utauacha mwili, utafika au utakwama kama wale wanawali tano. Ayubu akasema kwamba siogopi, na huu mwili wangu ambao ninao sasa hivi nikiwacha, nitaingia mbinguni na nitamuona Yesu mimi mwenyewe, si mtu mwingine. Sio wachungaji wataona Mungu kwa ajili yako, sio mtu mwingine mhubiri ambaye alikuwa na kuhubiri au mshauri aliyekuwa na kushauri ndio ataenda kuona Mungu kwa ajili yako au ataona Mungu kwa nafasi yako. Hapana, wewe mwenyewe, mpaka ujitahidi wewe mwenyewe. Ayubu kama asingekubali kukaa kimya na kukataa kumtukana Mungu na akubali kwamba mimi nimtukane Mungu, asingeona zile baraka alizoziona mwishoni. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie sana. Atakayevumilia hata mwisho, hata mwisho. Tutakumbana na jaribu. Mungu mwenyewe aliacha jaribu kwa Ayubu. Kumbe Mungu anajua watu wana majaribu. Sasa wewe unajuaje kama Mungu hakuoni? Kwenye jaribu lako nafikiri Mungu hayupo. Kwenye jaribu lako unaanza kutapatapa, kutafuta msaada. Sijui labda ningefanyiwa hiki. Kumbe Mungu anaruhusu jaribu kwenye maisha yetu. Wana wa Mungu, Mungu yupo kwa ajili yetu. Kama tutakubali kushikana naye, ikuminina, kukaza mpaka mwisho, hata mwisho. Ndio nataka neno hili ulipeleke leo, hata mwisho. Ukiishia njiani hautapata chochote ndugu yangu. Ukiacha ukiwa njiani haujafika, hakuna zawadi. Hakuna mtu ambaye huwaga anapewa taji akifanya mashindano na watu wengine, akiishia njiani kwamba nimechoka, kwa sababu ulianzaga kazi, basi tukusaidie hivyo hivyo, zawadi hii haipo. Ukisoma unaishia grade ya 11, Hauta graduate. Kama utataka kuisha ni mambo yako hiyo. Lakini atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yesu alikuja kwa ajili yako na mimi, akaonewa. Chukua hili neno leo. Alionewa lakini alivumilia. Tulikuwa tunaimba maneno ya siku za mwisho hapa, na tunakuaga na wimbo kama huu. Alionewa lakini alivumilia. Yote kwa sababu ya mimi, kwa sababu ya wewe upone, kwa sababu ya wewe siku moja upate kupanguzwa machozi, ufike mbinguni. Lakini Wakristo leo tunachukua ule upendo ambao siku moja Yesu akakujia, siku moja Yesu akaingia rohoni mwako, siku ile ukaomba, ukasema Yesu nimekukubali, Yesu nimekubali kukufuata, Yesu nimekubali roho wako akae ndani yangu. Ukasema Yesu nimeacha vitu vyangu vyote kwa sababu nikufuate. Yesu nimekubali uwe rafiki yangu, nimekubali niteseke kwa ajili yako, leo mimi niitwe mwana wa Mungu. Siku ile ukaomba, ukasikia Roho Mtakatifu amesema na wewe. Leo unasema nimechoka, nimeacha. Kama Yesu angeacha tusingepona sisi. Kama Yesu angeacha, asingevumilia, tusingepona sisi. Tusifikiri kwamba Yesu hakuona mateso. Aliyaona. Siku moja analia, anasema Baba, kikombe hiki kiniepuke, mateso yaliyo mbele yangu yaniepuke tafadhali, kwa sababu aliona uchungu atakaopitia. Lakini kwa sababu alitaka mwanadamu aokolewe, akakubali kwamba mimi nitaenda hivyo hivyo, akakubali kuteswa kwa ajili yetu. Upendo ule akauonyesha kwako. Siku moja ukampokea Yesu, lakini kwa sababu ya raha ya dunia leo unasema kwamba nimechoka, nimeacha, sitaki vya Mungu tena, sitaki kanisa tena. Basi atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hatutalipwa kwa sababu tulianzaga, tutalipwa kwa sababu tulikubali mpaka kumaliza. Hatutalipwa kwa sababu tulianzaga kuokoka, tukaimba na kwaya siku moja, tukakuwa wahubiri siku moja, tukakuwa wachungaji siku moja, tukawa watu wa ajabu kanisani siku moja, na mwishoni tukashindwa. Hatutalipwa, hatutalipwa. Wanawali 10 walianzia safari pamoja, lakini sio wote walifika. Yesu akasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na Yesu atusaidie sana. Amen.